Kikundi cha Kibile ni mwenyekiti. Hapo nafikiri kuna mada ambazo kidogo mimi naona kama kwa maelezo kwa upande wangu kidogo naona kama zinaenda zinanirudisha, lakini labda kama uelewa wangu mdogo, nilichoelewa mimi kuwa nyinyi mumetambulishwa na MamboLeo kufika kwetu, ina maana mumetumia kivuli cha kwa wao, baada ya juhudi za wao ndizo zilizowafanya ziwashawishi na nyinyi muunge mkono huko, lakini kwa kupata dhamana ya kupitia wadhamini wetu. Sasa tunarudi kwenye zoezi la kilimo. Kwenye kilimo watu wameanza miradi, mfano kama hivyo tunavyoona, kuna sehemu nyingine inaweza ikatuasili kwa maji wakati wa kilimo, lakini unaweza ukaboresha kusema tunaweza tukainua labda tuta zile ambazo tutakizi ardhi, hata kama yataingia maji hatutoweza kuathirika. Je, katika swala hilo watu kama hawa wanaweza wakahusika? Na swala la pili, kuna kitu ambacho kinachoelezewa hapo kuwa kuna vigezo ambavyo vinatakiwa vifanyike ndani ya mwaka mmoja. Wapo watu ambao tayari wameshashiriki na MamboLeo zaidi ya mwaka mmoja, na elimu pia wametoa za kutosha ambazo zimewafika wakulima, na pia kuna baadhi hadi ya mashamba yenye majaribio ambayo watu walihusiana nao hao watu, lakini katika ule mchanganuo baada ya kulima lile shamba la pamoja tukaferishwa, tukaambiwa tulime robo robo, kila mtu alime robo robo, lakini pia tulikuwa tunashirikiana nao MamboLeo. Hilo je, la pili, nao watahusika katika mradi au katika kikundi hicho ambacho kinatakiwa kinufaike katika msaada huu unaofuata? Mimi kwangu ni hapo.
Mimi naona ni support wazo la Mzee Swedi, tufanye zoezi moja kwa sababu vigezo vipo na kila mtu atasema lile jambo ambalo anaona labda kidogo linamkwaza, litafanywaje ili kidogo naye aweze kupata access labda ya kuja kupata mradi. Sisi tufanye hivi. Baada ya kumaliza hapa, wale ambao wanaona kabisa kwamba wanaweza kukidhi vigezo wabakie. Alafu yale maswali tuulizane taratibu, tuone kama inawezekana ama haiwezekani. Lakini sisi masharti yetu, hata wakati tunaingia mkataba na MamboLeo tulisema, MamboLeo, je, wewe kuna watu wakulima wadogo wadogo unafanya nao kazi? Akatuambia ndio. Na kweli tumewaona tena, yeye anao wengi zaidi. Lakini kinachotokea hapa sasa ni kwamba hawa wakulima ni wengi, lakini mradi hauna uwezo wa kuwasaidia wakulima wote. Hilo lazima mtambue. Hilo lazima na sisi hatuwezi tukasema eti hatuji Ikwiriri eti kwa sababu ina wakulima wengi. Hatuwezi tukasema hivyo. Tutaenda, wale ambao watabahatika watapata, tutakuwa walau tumesaidia kidogo. Lakini tusema siku nyingine msije mkasema kwamba tunaogopa kuja kwa sababu kule kuna wakulima wengi sana. Wakulima wakiwa wengi ni vizuri zaidi, na bado kuna fursa. Tena mimi hapa napata hoja nyingi za kusema ile ruzuku ya mtu mmoja mmoja, nafikiria kabisa mabosi wangu niwaambie kwamba kidogo huku watu waongezwe. Nafikiria hivyo kwa sababu inaonyesha kabisa watu wana ari na wanataka kupata hizi fursa. Kwa hiyo tufunge huu mjadala kwa kuwaalika wale viongozi wa vikundi ambao wanahisi kabisa kwamba wanaweza kutimiza hivi vigezo, alafu Bwana Omari atawatembelea kwenye maeneo yenu kuwasaidia jinsi ya kujaza hizi fomu za kuomba ruzuku. Nimesema kwamba vikwazo ni kitu kizuri, tunatakiwa usiogope vikwazo kwa sababu vikwazo ndo vinakusaidia wewe kuweza kutatua changamoto ambazo zinakupita. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa sababu kama dhana nzima ya ule mradi mmeielewa, basi wale ambao wako tayari wanahisi kabisa kwamba wanaweza kutimiza hiyo vigezo, basi sisi tuko tayari kuja kuwasikiliza na tuweze kuona hizo changamoto wanazosema.